Wapendwa, niwakaribishe wakati Anet anakuja hapa. Wakati Anet anakuja hapa, niwakaribishe katika somo letu ambalo limejengwa katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 46 mpaka 52. Tutaenda kusoma hilo eneo. Tutaenda kusoma hilo eneo. Anet ataenda kutusomea, karibu hapa. Mstari wa 46 hadi 52. Hata shambani jamani, sio mnaenda na wake zenu. Na mimi niko kazini hapa, niko na mke wangu, sawa? Kwa hiyo tunasaidiana kidogo, atakwenda kusomea.
Bwana Yesu asifiwe. Marko 10 mstari wa 46 hadi 52 inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka. Akainuka, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. 51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akafuata njiani.
Asante.
Akamfuata njiani.
Kichwa cha somo kinasema uniache, nina jambo langu na Yesu. Hebu ngeukie jirani yako, mshike mkono, alafu mwambie uniache, nina jambo langu na Yesu. Kama amechukia, mgeukie wa pili. Mwambie uniache, nina jambo langu na Yesu. Na huyo amekuchukia, mwambie wa mbele yako. Mwambie uniache, nina jambo langu na Yesu. Haya, tuombe. Baba na Mwenyezi usiye juu mbinguni, kuwa pamoja nasi katika ibada. Nena nasi yale maneno ambayo natamani wana wako yasikie, yaweke katika ndimi zangu na mimi niweze kunena sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Wapendwa, kichwa kinasema uniache, nina jambo langu na Yesu. Mwisho wa somo hili tutaenda kujifunza mambo makubwa ambayo Mungu anatamani tuweze kujifunza siku ya leo. Tuliposoma katika kisa hiki pale, kinaanza kwa kuonyesha kwamba Yesu na wanafunzi wake na makutano waliambatana wakitoka Yeriko kuelekea sehemu fulani, lakini katika Marko hapa hajasema wanaelekea wapi, lakini ukisoma Luka anasema walikuwa wanatoka Yeriko wakielekea Yerusalemu. Sasa Yeriko ni mji huu, ni Yeriko, mji wa Agano Jipya ambao uko mashariki ya kati kule Far East, katika mipaka ya Palestina. Sasa kutoka hapa Yeriko mpaka Yerusalemu palikuwa na maili 16 ambayo ilikuwa ni sawa na kilomita 25.7. Kwa hiyo ilikuwa ni umbali mrefu kidogo ambao Yesu, wanafunzi wake pamoja na makutano walikuwa wanaanza safari kuelekea Yerusalemu. Na huu mji wa Yeriko wenyewe ulikuwa upo mashariki mwa Yerusalemu. Hapa ndipo Yesu alipokuwa amepanga kutembea. Sasa alikuwepo mtu mmoja katika mji huo Yeriko ambaye anaitwa Bartimayo, mwana wa, imesema Biblia imesema mwana wa nani? Imesema mwana wa Adamu. Chukua Biblia yako. Bartimayo mwana wa Timayo. Halo? Wengine wamekariri majibu. Bartimayo mwana wa nani? Wa Timayo. Sasa tusikilize.
Anatuonyesha ili tuweze kufahamu tamaduni za Kiyahudi, kwamba tamaduni ya Kiyahudi, kama mimi naitwa Benson, mtoto wangu wa kiume ataitwa Ba Benson. Ikiwekwa ba inamaanisha ni mtoto wa. Kwa hiyo hapa anatueleza ili tuweze kuelewa vizuri, anasema Bartimayo mwana wa Timayo. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mtoto wa Timayo, akaitwa Bartimayo. Kwa hiyo Bartimayo hakuishia hapo. Marko akasema kipofu, alikuwa na sifa nyingine, anaitwa nani? Kipofu. Lakini akaongeza sifa nyingine kwamba kipofu mwombaji, sio anayesali, omba omba. Hello? Kupitia changamoto aliyokuwa nayo Bartimayo anaitwa majina yanayoendana na changamoto yetu, changamoto yake. Kwa sababu ni kipofu anaitwa kipofu. Tena kwa sababu ni mwombaji anaitwa mwombaji. Hata leo hiyo haijaisha. Wapendwa, najua tunapitia changamoto nyingi katika maisha. Najua kuna changamoto ambazo tuko nazo na watu wanatuita kulingana na hizo changamoto. Utasikia mtu anasema, unamfahamu yule Asha anayependa kuombaomba, kwa sababu unaenda kuombaga moto mara nyingi. Ukitoka hapo unaomba moto, unaomba kiberiti, unaitwa Asha ombaomba. Hamjaisikia mtu anasema unamfahamu yule Humphrey koti moja? Kwa nini kila akija kanisani ana koti ngapi? Tena nyekundu. Unamfahamu Humphrey yupi? Humphrey koti moja. Oh. Mwingine anasema unamfahamu yule Asha kiatu kimoja? Kwa nini ana kiatu chake cheusi? Kila akija kanisani anavaa kiatu chake cheusi. Au kwa sababu ulifukuzwa kwenye nyumba ya kupanga. Unamfahamu Simeon? Ambia, yule aliyefukuzwa kwenye nyumba ya kupanga. Yaani kulingana na shida yako wanakupa jina. Au ni Joyce alifukuzwaga na mume wake. Unamfahamu Joyce aliyefukuzwaga na mume wake? Haya yanatukuta hata leo. Kipindi cha huyu Bartimayo alikuwa anaitwa haya majina, alichukia, yalimfedhehesha, yalimnyima amani, kama wewe inavyokunyima amani leo, kwa sababu ni majina ya nini wapendwa? Ya kashfa. Sasa Bartimayo yeye aliposikia kwamba Yesu anapita na amekuwa akidharaulika, akiitwa ombaomba, akiitwa Bartimayo kipofu ombaomba, akagundua ana jambo lake na Yesu. Haleluya! Akasema nina jambo langu na Yesu. Sasa Bartimayo alikuwa amesikia habari za Yesu, alikuwa na taarifa za Yesu nyingi. Alikuwa na taarifa kwamba Yesu ni mponyaji mkuu. Alikuwa na taarifa za kipofu aliyeponywa kule Bethsaida. Alikuwa na taarifa za kiziwi aliyeponywa katika mipaka ya Dekapoli. Alikuwa ana taarifa za mwenye pepo alivyoponywa katika mji, katikati ya mji wa Dekapoli. Lakini alisikia taarifa wapendwa, za namna watu walivyomwendea Yesu, walivyoshika tu pindo la Yesu wakapona kule Genesareti. Huyu Bartimayo alikuwa amesikia namna alivyofufuka, alivyofufuliwa mtoto wa mjane katika mji wa Nain. Alikuwa amesikia vile vile wakoma 10 waliopona katikati ya Samaria na Galilaya. Lakini alisikia habari nyingi zaidi za namna watu walivyopona. Akasema hii ni fursa pekee, kwa sababu mimi ni kipofu, nina jambo langu na nasikia Yesu anapita kutoka Yeriko kuelekea Yerusalemu. Nitatumia hii fursa nimwambie jambo langu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto ambayo unapitia, kuna shida ambayo unapitia. Je, una shida moja ambayo imekupa kero sana, ndio maana umekuja leo kanisani. Nina habari njema kwako ya kwamba yule Yesu mponyaji mkuu, yule Yesu mwenye uwezo wa kufufua, yule Yesu aliyemponya yule kijana, yule mama aliyetokwa na damu miaka 12, yule Yesu ambaye amemfufua mtoto wa Jairo yupo hapa anapita. Tumia fursa hii ili jambo lako liishe siku ya leo. Mpendwa, una jambo lako. Halo, kuna Barikiwe, wewe ni mteja wa hili somo siku ya leo. Wewe ni mteja wa hili somo. Sasa akiwa na jambo lake, huyu Bartimayo, bwana Bartimayo akakaa kando ya njia, akajua atapita hapa tu. Mara kidogo akasikia footsteps, akasikia watu vishindo, kundi la watu linapita, akajua usi mwingine ni Yesu Mnazareti. Akasema nitamwita. Hivyo akaamua kumwita Yesu Mnazareti, kwa sababu kumbukeni alikuwa ni kipofu, kwa hajui nani ni nani, hajui Yesu yuko wapi. Akasema silaha pekee ni kuita kwa nguvu mpaka asikie. Hakujua ni wingi kiasi gani. Yeye alichosema tu, mwana wa Daudi unirehemu. Sasa kwa sababu aliita kwa sauti kubwa, wale makutano wakakereka, wakasema nyamaza, acha kelele. Hakuacha, alisema mwana wa Daudi unirehemu. Wanapomnyamazisha anaendelea. Inawezekana wengine walikuwa wanamziba mdomo, anatoa mikono, anaendelea kuitwa mwana wa Daudi unirehemu. Wanataka kumnyamazisha mtu, yeye ana jambo lake na Yesu, analo jambo, anayo ajenda. Hata walipomnyamazisha hakunyamaza. Wapendwa, Yesu akasikia Bartimayo. Unajua wakati anamwita Yesu, kwa sababu alikuwa ombaomba, alijua anataka amtoe upepo Yesu. Halo. Kutoa upepo si unaelewa eh? Anataka amtoe upepo nani? Huyu ombaomba sasa amezidi. Ametuomba wanadamu, sasa hivi anaenda kwa Yesu. Kwa ndio maana wanamnyamazisha. Kumbe ana jambo lake na nani? Wala sio la chenji. Ana jambo lake na Yesu. Najua mtu leo hapa ana jambo lake na Yesu. Leo unakutana na mponyaji wa ulimwengu, Bwana Yesu asifiwe. Yule mponyaji mkuu utakutana naye siku ya leo. Sasa Yesu aliposikia na anaona akasema, ehe, unasemaje? Akaambia mleteni. Mnafikiri alisubiria kuletwa? Hakusubiria kuletwa. Biblia yangu na yako inasema aliruka. Sijui alikuwa anaruka anaelekea wapi. Aliposikia sauti nadhani akaruka, akajua Yesu ndio yuko huku, mpaka nipelekwe. Hakuna kupelekwa hapa. Akaruka, anasema akavua nguo zake akatupa, akamfuata nani? Yesu. Nguo aliona zinamsumbua, ndio maana akaruka kwenda kwa Yesu. Aliona nguo zitamnyima uhuru kwenda kwa Yesu. Wewe ni nini ambacho kinakunyima uhuru kwenda kwa Yesu? Unapomwita, anapoitika, ni nini ambacho kinakunyima uhuru? Je, kuna changamoto fulani unayopitia? Aidha ni dhambi fulani na kunyima uhuru kwenda kwa Yesu anapokuita? Je, ni kale kamchepuko kana kunyima uhuru kwenda kwa Yesu? Je, ni biashara haramu unayoifanya inakunyima uhuru kwenda kwa Yesu? Je, ni kwa sababu haupo tayari kumtolea zaka na sadaka inakunyima uhuru kwenda kwa Yesu? Ndio unamwita asubuhi, ndio unamwita mchana na jioni, lakini anapokuita unakosa uhuru. Watu wa Ikulu, nimewaletea habari njema. Yesu akikuita, tupa kila kitu, nenda kwa Yesu.
Amina.
Nenda kwa Yesu.
Amen.
Akikuita, vyote vinavyokuzinga achana navyo, nenda kwa Yesu uwe huru. Bartimayo akaenda kwa nani? Kwa Yesu.
Amina.
Pendwa, Yesu akasikia wito wa Bartimayo. Alipofika Bartimayo akamjibu, wataka nikufanyie nini? Hebu sikilizeni hiyo swali. Sijui umeliona kwenye Biblia, hebu lisome kwenye Biblia yako hapo. Wataka nikufanyie nini? Yaani Yesu, hey, ingekuwa Kiswahili cha mjini anasema Yesu hapa alizuga. Alifanyaje? Yaani mtu amekuja ni kipofu, si ndio? Alafu anamuuliza nikufanyie? Ungekuwa ni wewe binadamu ungesema huyu Kipofu tu aponywe, si ndio? Lakini akamuuliza nikufanyie nini? Sasa sikilizeni wapendwa, Yesu tunapomwita Yesu, tunapoenda katika magoti tunamwita Yesu. Yesu anajua changamoto zetu zote, lakini ukimwita hata shughulika na zote. Anataka wewe umwambie nini anataka akufanyie. Halo. Na nilikuwa nikwambia kuna changamoto ya Wakristo wengi leo. Hata wakienda kwa Yesu hawaombi, huwa wanamuita tu. Unajua kuna kumuita Yesu na kuomba. Halo. Sasa tutajifunza hapa kidogo katika kisa hiki cha Bartimayo. Mama, mtoto wako yule mdogo anaitwa nani? Yule mdogo anaitwa Miriam. Unakuja, umetoka kazini, Miriam anakuja, anaanza kupiga kelele, mama naomba mimi, mama naomba, mama naomba unipatie. Anagaragara chini, machozi yanatoka, makamasi yanatoka, anasema mama naomba, naomba mimi mama, mama naomba. Utampa nini? Eh? Eh? Akaendelea, mama naomba mimi, naomba unipatie, mama naomba unipatie. Utampa nini? Hello? Eti mama utampa nini? Kwa sababu hajasema. Eti mama utampa nini? Nilikuwa nafundisha hili somo sehemu fulani, akasema mimi huyu nitakachompa ni fimbo tu. Fimbo. Sasa sikilizeni, mnamcheka huyo mtoto, tupo wengi humu leo. Halo, tukienda kwa Yesu tunapiga magoti. Mungu, tunaomba ubariki familia yangu, ubariki biashara yangu. Ifanye nini abariki? Halo? Abariki familia yako ifanye nini? Bartimayo hakusema Mungu naomba uniponye. Alimwambia nataka kuona. Halo? Alimwambia nataka kuona. Kama una biashara, unataka Mungu aingilie biashara yako, nenda katika magoti, mwambie Mungu, biashara yangu ina mtaji milioni 100, nataka uongezeke uwe milioni 150. Mungu anataka majibu ambayo yako specific, yako dhahiri. Mnamfahamu Ana kwenye Biblia? Hana alipoenda kwa Mungu, anapoenda katika magoti, alimwambia Mungu, naomba unipatie mtoto wa kiume. Hakusema tu unipatie mtoto, alisema nipatie mtoto wa kiume. Wengi leo tukienda kwenye maombi, badala ya kuomba tunamwita Mungu kama Bartimayo. Bartimayo alimwita Mungu Yesu. Alipofika akamwambia nikufanyie nini? Ndio maana leo tukitembelea washiriki, si wachungaji, unafika kwa mshiriki, unataka nikuombee nini? Sema, ombea familia yangu, ombea biashara yangu. Ifanyeje sasa? Ifilisike au? Niombee mume wako aondoke. Ila watu tunajiongeza. Unajua hao hajawahi kukuta. Watu hawana mambo. Ndio maana tukienda kwenye magoti, ukienda kwenye magoti dakika 2 maombi yameisha. Wewe mwambie Mungu, Mungu mimi mahitaji yangu ni haya. Mwaka huu nataka nijenge nyumba ya milioni 20. Mwaka huu nataka ninunue uwanja. Mwaka huu nataka, ukienda kwenye maombi unaanza moja moja, Mungu nataka ninunue uwanja. Naomba usababishe mambo yatokee ninunue uwanja. Mungu nataka nijenge. Mungu nataka ninunue gari mwaka huu. Mwambie na aina ya gari unayoitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa imani na matendo. Ngoja leo nikiweka katika mtazamo tofauti. Unapoenda kwenye magoti, una imani kwamba Mungu atakutendea, si ndio? Kinachohitajika kitu cha pili ni matendo. Ukisema nataka kununua gari, hey, aina gani? Paso, sawa. Nenda yani kaanza kuuliza, hayo ndo matendo. Bwana Yesu asifiwe. Huna hata mia, uliza gari shilingi ngapi? Siku unatupia suti tu nzuri. Hii gari shilingi ngapi? Wanakuambia hii gari milioni 5. Anasema hebu iwashe kwanza, anawasha. Mwambia okay, basi nakuja. Unataka kiwanja wapi? Mwambie Mungu nataka kiwanja. Sijui viwanja viko wapi siku hizi. Itua. Nenda Itua, huna hata mia, hata kama una bajaji, tembea kwa mguu. Alafu angalia ukipapenda, unasema natafuta maeneo haya, unasema kuna mtu anauza. Mwambie yuko wapi? Yupo Uyole, mpigieni simu aje.
Akija unaambia unauza shilingi ngapi? Unasema ngoja nikaongea na mke wangu. Unamchukua mke wako, mnakiangalia, unasema nyumba yetu kubwa itakaa wapi? Itakaa hapa. Geti itakaa hapa. Panatosha mke wangu. Anasema sasa tutakuja. Sikia. Alafu mnaenda kwenye magoti mnamwambia Mungu naomba unipatie hili.
Amina.
Mungu naomba unipatie hili.
Amina.
Unapiga magoti, Mungu nishaenda mimi kule, nimeshaongea nao, naomba unipatie. Sikia, Mungu ni mwaminifu. Akikaa kwenye baraza na mawaziri wake, wanasema cheki huyu alivyo na imani kiasi hiki, ngoja tushughulike naye. Huyu anayesema Mungu nibariki bariki, tutambariki baadaye. Anashughulika na wewe. Halo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anashughulika na wewe. Ninawaambia vitu ambavyo ni practical. Mimi mwenyewe nimevifanya, nimeona mkono wa Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati tutaka tununue gari ya kwanza, mimi na mke wangu tulikuwa tunafanya hivyo. Tulikuwa tunakuja kwenye yadi hizi huku tunazunguka, tukiwa Dar es Salaam tunaenda. Baadaye Mungu akatupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana. Nawaambia vitu ambavyo vinafanya kazi. Bartimayo hakwenda kusema Mungu niponye. Alisema Mungu nataka kufanya nini?
Kuona.
Hakusema Mungu naomba hela, huwa naombaga hela, naomba hela. Alijua akipona atafanya kazi, atapata hela.
Amina.
Alijua akipona atapata shughuli, hatakuwa omba omba tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukienda kwa Mungu, nenda na jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ushaanza kuona kwamba una jambo lako.
Na Yesu.
Wapendwa, tunapoendelea na kisa hiki, Yesu akamwambia enenda zako, imani yako imefanya nini? Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Yaani kilichomponya Bartimayo sio kutupa zile nguo. Kilichomponya Bartimayo sio kuruka. Kilichomponya Bartimayo sio kuwa kipofu wa muda mrefu. Kilichomponya Bartimayo ni imani yake juu ya Yesu.
Amina.
Unaweza ukaja kanisani ukawa mhudhuriaji mzuri. Unaweza ukaja kanisani ukawa ni mshiriki wa miaka mingi, kwa sababu Bartimayo alikuwa ni wa muda mrefu, lakini haitaleta tofauti kama huna imani. Imani ndio italeta uponyaji wako. Hata siku ya leo changamoto unayopitia, baadaye tutakuwa na maombi. Kama huna imani, changamoto yako itabaki vile vile. Kinachohitajika ni imani pekee.
Amina.
Hicho ndicho ambacho kinahitajika. O mpendwa, hatimaye Bartimayo jambo lake limefika kwa Yesu na Yesu amejibu jambo lake. Jambo lake lilikuwa ni kuona. Sasa Bartimayo anaona. Changamoto yake ya siku nyingi imekwisha. Wapendwa, katika swala la kumtafuta Yesu katika maisha yetu, tusitaki kitu chochote kitunyamazishe.
Amina.
Ukiwa na jambo lako na Yesu, usikubali kunyamazishwa. Bartimayo angekubali kunyamazishwa, asingepata uponyaji. Anapozibwa mdomo angeacha kuendelea kuongea, asingepata nini? Uponyaji. Hakukubali kunyamazishwa kwa sababu alikuwa na jambo lake na nani? Wapendwa, sikiliza. Wakiendelea kukusumbua kwamba uache jambo fulani unavyomtafuta Yesu, wewe mgeukie huyo afu mwambie uniache, nina jambo langu na nani? Sikia mpendwa, usinyamazishwe katika kufanya kazi ya Mungu. Wapo watu wanaonyamazisha wenzao katika kufanya kazi ya Mungu. Usinyamazishwe katika kutafuta fedha halali. Hata wanataka kupeleka kwa waganga wa kienyeji, usinyamazishwe kutafuta fedha halali. Usinyamazishwe katika kumtafuta Bwana katika hali yote unayemtafuta. Usinyamazishwe katika kuonesha upendo kwa mume wako na mke wako. Usinyamazishwe mpendwa, usinyamazishwe katika kuwahudumia watoto wako vizuri na watoto yatima ambao unawahudumia. Usinyamazishwe katika kufanya kazi ya Injili. Usinyamazishwe mpendwa unapoenda kupeleka Injili. Usinyamazishwe unapopata changamoto, unapiga magoti, mambo yako kama hayaendi, ni shetani anayazuia ili umwache, ni shetani anakunyamazisha. Usikubali kunyamaza. Usinyamazishwe katika changamoto ya kutafuta mchumba wa Kikristo. Nyie mabinti mnaonisikiliza, Bwana atakuletea. Usinyamazishwe. Na we kijana kutafuta binti wa Kikristo, usinyamazishwe. Wanakwambia si uoe tu pembeni, Mwingine anasema una miaka 35, si uzae tu uwe na mtoto. Usinyamazishwe katika kumtumania Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, usinyamazishwe katika kufanya biashara kwa njia halali na kumtegemea Mungu. Usinyamazishwe katika kusoma kwa bidii. We mwanafunzi unayenisikiliza, ili uweze kufikia ndoto zako, usikubali kunyamazishwa. Usikubali kunyamazishwa kwenda nyumba kwa nyumba kushuhudia, hata wakisonga, ili uache kuwa mwana kwaya. Niye waimbaji, kuna majungu kwenye kwaya mpaka watu wengine wanataka kuacha. Ni shetani anataka kunyamazisha. Huyo anayekwambia uache, mgeukie, mwambia nina jambo langu na Yesu. Wakikwambia umeomba sana lakini mbona upati majibu, twende kwa mganga wa kienyeji, wewe waambie mniache, nina jambo langu na Yesu. Wakikwambia achana na kazi za kanisa zinakupotezea muda wa kutafuta pesa, wewe wageukie alafu waambie mniache, nina jambo langu na Yesu. Wakikwambia achana kulea watoto yatima watakufirisi, wageukie alafu waambie mniache, nina jambo langu na Yesu. Oh mpendwa, kama una jambo lako na Yesu, usikubali kurudishwa nyuma, usikubali kunyamazishwa.
Amina.
Wewe songa mbele, you have an agenda, una agenda, songa mbele, usikubali kunyamazishwa. Mpendwa, una jambo gani ambalo unalo? Ubarikiwe mama. Nasema na jambo. Ubarikiwe. Nitakupa muda baadaye kidogo mama.
Samahani, mimi ni mshiriki wa hapa, ila na matatizo mengi ya maisha yangu, naomba mnisaidie.
Karibu.
Sababu nimezeeka, lakini sababu nahudhuria kanisani, naomba mnisaidie maombi.
Amina.
Leo unaenda kukutana na mponyaji mkuu.
Amina.
Ubarikiwe mama. Nitakuwa na ombi maalum kwa ajili yako muda si mrefu. Mpendwa, inawezekana mtu fulani ana changamoto, ana jambo lake na Yesu. Inawezekana ni ndoa imekuwa msumari, ndoa imekuwa chungu, hata anatamani kuondoka katika hiyo ndoa. Leo umekutana na yule msuluhishi mkuu. Inawezekana ni uchumi wako, kila ukipambana mambo hayaendi, hata watu wanakuletea changamoto kwamba uondoke katika biashara halali uende huko. Leo umekutana na Yesu anaenda kurekebisha mambo yako. Sijui unapitia changamoto, kila mtu ana changamoto yake. Leo unakutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutaimba shairi moja. Wewe ni sema na kazi na wewe, unajifunzia hapa hapa, unaimba hapa hapa. Barikiwe, njoo. Naomba tuje tuweze kuimba pamoja. Ukiona na wewe limekolea kolea, unakuja tunaungana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nitamani kuprint mengi, nimeona umeme umesumbua. Tutaimba ili shairi ambalo tunaenda kuimba limetungwa na mhubiri mwenzangu Mchungaji Christopher Richard Mwashinga, na mimi nitaenda kuliimba kwenu siku ya leo. Sogea hapa, utasikiliza hapa hapa, unajifunza hapa hapa. Utasikiliza kwanza beti la kwanza, baadaye utaenda. Barikiwe na Bwana.
Umeomba na kuimba, umekesha na kulia, umefukiza uvumba, chumba chako chanukia, lakini waona kwamba majibu
Jibu limekaribia.
Amina.
Na leo ukiamua kwa imani, unaenda kukutana na Yesu aliyekutana na Bartimayo, na anaenda kuleta suluhu katika maisha yako. Hiyo changamoto ambayo umepambana nayo kwa muda mrefu, yeye anaenda kuleta suluhu la kudumu katika maisha yako. Unachohitaji tu ni imani kwa Yesu. Sio mbali, lile jibu lako liko tayari. Mpendwa, naenda kufanya wito sasa. Ukiona unakuhusu,